Kwa ajili ya marekebisho, lakini mechi za kimataifa zitachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, isipokuwa mechi za ndani pekee. Ndio maana umeona mechi ya jana dhidi ya African Sports, kombe la shirikisho la Azam Sports, tumeenda kucheza uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo mechi za kimataifa zitachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na kwa mantiki hiyo mechi ya Simba dhidi ya Vipers itakuwa ni katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumanne saa 1 kamili usiku. Lakini kumekuwa maswali vile vile, watu wakihoji kwa nini Jumanne, kwa nini sio wikiendi? Ukweli ni kwamba ratiba inapangwa na CAF wenye mashindano yao, na wamepanga kwamba katika mechi hizi sita za hatua ya makundi, mechi moja ya kwa kila timu itacheza katikati ya wiki, kwa maana aidha Jumanne ama Jumatano. Kwa hiyo tulipokea hiyo ratiba ya kwamba tunapaswa kucheza mchezo wetu wa nne wa michuano hii katika uwanja katika siku ya Jumanne. Na sisi kama Simba jukumu letu ni kutii maagizo. Kwa hiyo tuwaambie tu wana Simba ya kwamba ratiba hatujapanga sisi, ni ratiba ya CAF na sio Simba peke yake. Timu zote zinazoshiriki michuano ya CAF zinacheza katikati ya wiki. Baada ya kusema hayo, sasa kuhusiana na timu, kikosi kimeingia rasmi kambini hii leo baada ya mchezo wetu wa jana wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya African Sports. Kikosi kimeingia kambini hii leo, na leo jioni katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Bunju kikosi kitaanza mazoezi.
Anaumwa.
Tumeingia kambini na tumeingia kuanza mazoezi moja kwa moja. Ukihesabu siku bado siku 5 kufikia mchezo wetu dhidi ya Vipers.
Nani?
Na kawaida yetu huwa tunaingia kambini at least siku 4 ama siku 3 kabla ya mchezo. Lakini safari hii tumeingia kambini mapema siku 5 kabla, kwa sababu ya umuhimu wa mchezo wenyewe, kwa sababu ya ulazima wa kufanya hivyo, na ni kwa sababu tuna uhitaji kweli kweli ya kupata ushindi katika mchezo huo. Wakati tunaondoka Tanzania tunakwenda Uganda kucheza na Vipers, mechi yetu ya kwanza na wao, tukasema tunakwenda kufufukia Uganda.
Press, nikimaliza press na
Tulikuwa tayari tuna matokeo mabaya, tumefungwa mechi 2 mtawalia na mechi moja tumefungwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, tena tumefungwa magoli mengi.
sawa.
Kwa hiyo watu wakafadhaika, watu wakaumwa, watu wakaumia, lakini tukaweka wazi kwamba tunakwenda kufufukia Uganda. Kuna watu walishakata tamaa ya kwamba oh, shughuli imeisha, mnyama huyu anakufa goli 3 basi hawezi kuamka tena.
Baadaye.
Na tukasema ya kwamba tunakwenda kufufukia Uganda, na kweli tumekwenda Uganda, tumefufuka, tumepata ushindi, tumechukua alama 3.
Umeweka wale 10 na wale
Jumanne tarehe 7 ni mechi ya marudiano sisi na Vipers.
ngoja ngoja.
Katika mechi hii tunasema ya kwamba tunaenda kuamua hatma ya Simba katika michuano ya CAF. Tayari tumefufuka. Baada ya kufufuka lazima utengeneze hatma yako. Hatma yetu tunakwenda kuipata tarehe 7 pale Benjamin Mkapa. Tukimpiga Vipers, manake ni kwamba tumefikisha alama 6, tunaanza kuiona robo finali namna hii kwa mbali. Waislamu wanajua wanapochunguliaga mwezi mwandamo wa sikukuu wanapotafuta hivi, ndio Simba tunakuwa tunaitafuta robo finali kwa mbali tukifikisha alama 6. Kwa hiyo mchezo wetu na Vipers ni moja kati ya michezo muhimu sana ambao Simba tumewahi kucheza, kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kuamua hatma yetu ya michuano ya CAF msimu huu. Na kama ambavyo niliwahi kusema na nitaendelea kusema ya kwamba ni aibu nzito kwa Simba kuishia hatua ya makundi. Hatujazoea hivyo. Mara kadhaa tukiingia makundi basi failure yetu huwa ni robo finali. Kwa hiyo safari hii hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuishia hatua ya makundi. Yes, msimu huu umekuja na surprise ya Simba kufungwa Benjamin Mkapa, lakini haya tulishasahau, nafasi bado ipo na tunasonga mbele. Nasonga mbele. Ukitazama katika miaka yote minne ambayo Simba imeshiriki hatua ya makundi, safari hii tumeweza kuchukua alama 3 ugenini.
Hakuna.
Maana yake ni kwamba Bado tupo kwenye mstari wetu ule ule. Kwa hiyo mechi yetu dhidi ya Vipers, pamoja na ukweli ya kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu hata Vipers bado hawajapoteza nafasi, bado wana nafasi ya kufanya vizuri japo kwa taabu, lakini bado wana nafasi ya kufanya vizuri, na kila mmoja aliona mchezo wetu pale Entebbe Uganda, walituzidi, walikuwa bora sana siku ile, walicheza vizuri sana, walikuwa na kasi, wana intensity na accuracy nyingi. Sisi ambacho tulifaidika nacho ni kwamba tulikuwa very objective, tulienda kwa ajili ya kutafuta kushinda, tulienda kwa ajili ya kutafuta bao, tukalipata bao, tukalinda bao, tukaondoka na bao moja pale uwanja wa St Mary's. Kwa hiyo malengo yalifanikiwa. Wapo wanaosema Simba haikucheza vizuri, haikuvutia, Simba wameshinda lakini hawana furaha, Simba wameshinda lakini roho zinawadunda. Ni kweli roho zinatudunda, lakini sisi ndio tumeondoka na alama tatu, ambao roho zilikuwa haziwadundi hawana points mpaka nazungumza na wewe. Kwa hiyo malengo yetu kama Simba tulifanikiwa, tulichukua alama tatu, hatukuenda kumfurahisha mtu, tulikwenda kuchukua alama tatu Uganda, tumezipata, lakini kazi haijaisha. Simba tunasema hatujamaliza. Anakuja sasa nyumbani kwetu Vipers, na mwembe ni ule ule. Kama ambavyo tumemnyoa nyumbani kwao, ndivyo hivyo hivyo tunakuja kumnyoa na Benjamin Mkapa insha Allah. Tuna kikosi kilichokuwa bora, tuna wachezaji wenye quality, tuna technical staff. Sababu ni siku maalum, ni siku ya kuamua hatma, ni siku ya kuamua mustakabali wa nchi. Kwa hiyo Jumanne yetu tunaita Jumanne ya wenye nchi, yaani hiyo siku watu wengine wanaweza kuhama nchi, lakini Simba tukabaki peke yetu, na ndio maana tunasema ni Jumanne ya wenye nchi. Lakini mchezo wetu huu vile vile hauendi kavukavu, unaenda na slogan, unaenda na jina ambalo litawapa mzuka mashabiki, litawapa mzuka wachezaji, na slogan yetu inasema nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa nini nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu? Nimeeleza hapo awali, baada ya Simba kufungwa fungwa mechi mbili za mwanzo, wapo watu ambao wamekata tamaa, wapo watu ambao wanaamini Simba haiwezi kutoboa tena. Lakini kama haitoshi, kumekuwa na maneno mengi na masononeko mengi kutoka kwa wanasimba mbalimbali kuhusiana na performance ya timu yao. Sasa kuelekea mechi yetu ya Vipers, ili tuweze kutoboa wanasimba, ili tuweze kushinda wanasimba, ni lazima wanasimba wote tuunganishe nguvu. Lazima wanasimba wote tuweke silaha zetu chini, tusimame kumpopoa adui Vipers. Kwa sasa adui ambaye yuko mbele yetu ni Vipers ya Uganda. Kwa hiyo ili tuweze kumshinda ni lazima wanasimba wote duniani tuunganishe nguvu, twende tukammalize Vipers. Ndio maana tunasema nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu. Haijawahi kutokea wanasimba katika maeneo yote tukaunganisha nguvu alafu adui akatushinda. Na maana tunasema nguvu moja kwa Mkapa
Kumpopoa adui Vipers. Kwa sasa adui ambaye yuko mbele yetu ni Vipers ya Uganda. Kwa hiyo ili tuweze kumshinda ni lazima wanasimba wote duniani tuunganishe nguvu, twende tukammalize Vipers. Ndio maana tunasema nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu.
Shilingi ngapi? 3,000. Hiyo na 10,000 20,000 VIPB na VIPA shilingi 30,000.
Haijawahi kutokea wanasimba katika maeneo yote,
Lakini vile vile tunazo platinum tickets kwa shilingi 150,000. Hizi ni tiketi za vibopa, wale washua, wados, wenye mpunga ndio ambao tiketi zao hizi zinawahusu, 150,000. Lakini vile vile tuna bidhaa mpya inaitwa Simba Executive Tickets. Hizi ni tiketi maalum kwa ajili ya watu wa makampuni, watu wa mashirika, taasisi na maofisi mbalimbali. Tunafahamu Jumanne ni siku ya kazi. Kunaweza kuwa kuna mazonge mazonge mengi, mtu atoke kazini akanunua tiketi baadaye aende uwanjani. Kuwarahisishia kazi watu ambao wapo kwenye shughuli zao, tunakwenda kuwauzia tiketi katika maofisi yao. Tunawarahisishia huduma, tunawapelekea huduma. Lakini kama haitoshi ni kwamba tunatafuta mashabiki wapya, tunatafuta wateja wapya. Unawezekana ukawa sio mpenzi wa boli au ni mpenzi wa boli lakini hujawahi kwenda uwanjani.
Sasa ofisi yako inapokununulia tiketi, maana yake ni kwamba inakulazimu kuenda uwanjani kwa mara ya kwanza, na hapo kwanza hapo tunakuwa tumetengeneza na kumpata shabiki mpya ama mteja mpya. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye ana ofisi yake, ana kampuni yake, anahitaji hii huduma, watu wetu wa masoko wanafika mpaka ofisini kwako, tunakuuzia tiketi unazozihitaji kuanzia 20. Na privilege ambayo unaipata baada ya tiketi hizi ni kwamba tunakupa kibali cha kuingiza gari uwanjani almaarufu car gate pass. Kwa hiyo ofisi yenu, kampuni yenu, taasisi yenu, shirika lenu litakuwa na usafiri mmoja ambao watabandika pale mbele kibali cha basi, litaingia mpaka uwanjani. Wateja wako wakifika, wafanyakazi wako wakifika uwanjani, watapokelewa na mtu maalum, kisha watapelekwa mpaka kwenye siti zao. Utakuta zimeshaandikwa kabisa pale. Kwa mfano utakuta siti zimeandikwa Mbet, siti zimeandikwa Fit Together, yani mnakuwa mna siti zenu kabisa pale. Ukifika unakaa, alafu kuna vinywaji baridi kutoka Mo. So naangalia mpira koo limekauka, unamshangilia Chama koo limekauka, unakuwa unapata vinywaji taratibu, energy za nini kwa ajili ya kurahisisha maisha. Kwa hiyo Simba Executive Ticket kwa anayehitaji atupigie simu. Namba za simu zipo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kuhusiana na wenye wageni wetu Vipers, wanataraji kuwasili siku ya Jumatatu asubuhi, na kwa yote ambaye atahitaji kwenda kuwapokea kwa ajili ya coverage wanaruhusiwa, na sisi tungependa kuona mnawapokea. Hii inatusaidia kwa namna moja ama nyingine kufanya promo ya mechi yetu. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kwenda kupokea wakiwasili, basi wanawasili siku ya Jumatatu majira ya asubuhi. Waamuzi wa mchezo wetu dhidi ya Vipers.